Nakuhitaji Mheshimiwa Waziri Mkuu, utambue wewe na viongozi wenzako wa serikali kwamba taifa letu bado lina maumivu makubwa sana. Na nitakuwa mnafiki au Mswahili nisipolisema hili. Maendeleo ambayo umetueleza kwamba serikali itasimamia ni jambo jema, tunashukuru. Lakini hakuna jambo la maana na la muhimu kuliko uhuru wa watu katika nchi yao. Hawa viongozi wangu wa chama chetu wana maumivu. Magerezani wamejaa viongozi ambao wanasana na Watanzania wenzao kuyaona matunda ya nchi yao. Njia bora kuliko zote za kuleta maendeleo katika nchi yetu, rejesheni kwanza uhuru wa watu, furaha ya watu, haki za watu, na muukiri ukweli pale ambapo serikali imekosea, isione aibu kusema tulikosea hapa, turekebishe. Nina hakika hata viongozi wa chama changu watakuwa tayari kuwasikiliza ili tuitafute kesho iliyo bora katika nchi yetu. Tunataka taifa hili liwe na furaha. Kukutanishwa leo mbele ya msiba na jeneza la mzee wetu Edwin Mtei ni mpango wa Mungu. Na haya maneno tunayasema, msitoke serikali mkafikiri Chadema ni wakorofi. Chadema sio wakorofi. Chadema wameonewa, na wanapoonewa ni lazima wasimame, kwa sababu ndio tulichowafundisha katika chama hiki. Nimesema niyazungumze hayo. Mimi tangu nimestaafu sijasema mambo ya siasa. Au uongo jamani? Na leo nina mwaka mmoja na siku moja tangu nimestaafu rasmi siasa na kurudi kwenye biashara. Na wengi walihoji Mbowe amesimama upande gani? Oh, Mbowe kaenda chama. Issue hapa sio vyama vya siasa. Issue ni nchi yetu. Hawa viongozi sio wakorofi, ila wanalazimishwa kuwa wakorofi. Waziri Mkuu, tafadhali upeleke salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais.